Naam, mpenzi mtazamaji wa Shutikali TV, miongoni mwa habari kubwa ambayo imetufikia sasa hivi ni hii inayomhusu kocha msaidizi wa Simba Masoud Djuma. Kocha msaidizi wa Simba Masoud Djuma amefungashiwa virago vyake rasmi kuhudumu katika klabu ya Simba baada ya leo kuagwa na kupewa mkono wa kwaheri na kwenye klabu na uongozi wa klabu hiyo ya Simba ama wekundu wa Msimbazi. Ikumbuke kwamba kulikuwa na minong'ono ambayo ilikuwa inaenea kwamba kocha huyu hatakiwi tena ndani ya klabu, na sasa hivi imekuwa ni rasmi, kocha huyo ameachana na klabu ya Simba. Zaidi na wakati wa kumwaga kocha huyu msaidizi Haji Sunday Manara alisema miongoni mwa vitu ambavyo vinampa tabu ni pale tu anapomwaga mtu ambaye alikuwa anafanya naye kazi kwenye klabu yake ya Simba. Kocha Djuma ni kocha ambaye alikuwa ni kipenzi cha mashabiki wengi wa wekundu hawa wa Msimbazi au wa Simba, na mpaka sasa hivi sijui watajisikiaje baada ya kupoteza kocha huyo. Kama wewe ni shabiki wa Simba na ulikuwa unaipenda klabu ya Simba, drop comment yako hapo chini kuelezea jinsi gani unajisikia, umefurahi ama haujafurahi kuondoka kwa kocha huyu msaidizi ambaye naamini alikuwa anapendwa sana na mashabiki wengi kwenye klabu ya Simba. Na mengine mengi kibao, endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Shutikali TV ili wewe kwanza na usipitwe kwa kila tunachokuwekea. Huyu hapa Haji Sunday Manara akimwaga rasmi kocha.
Ndugu wanachama, washabiki na wapenzi wa Simba Sports Club, kwa niaba ya uongozi wa klabu ya Simba, ningependa kwa masikitiko nitangaze rasmi kwamba klabu ya Simba na kocha wetu msaidizi Irambona Masoud Djuma tumesitisha mkataba wetu kiungwana wa yeye kuendelea kwa kocha wa Simba. Tumefanya hivi kwa kuangalia maslahi ya pande zote mbili, yani Simba Sports Club na coach Irambona. Kimsingi Irambona amefikiana na sisi tumeafikiana kiungwana kama nilivyosema, na maisha yatasonga mbele insha Allah. Sisi kama Simba tunamtakia kila la kheri kocha wetu Irambona,